Ninatumaini ya kwamba uko salama. Kwa jina langu ninaitwa Joyce Butale, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninakuletea habari njema kutoka kwa Bwana. Lakini leo nimekuletea habari njema, habari ya neno la uzima, habari ya neno la uzima, neno litakalo kufungua, kukutoa mahali, kukupeleka mahali, katika jina la Yesu Kristo. Somo langu la leo ambalo nimepaswa kukufundisha ndugu yangu, somo linaitwa Mzuie kabla hajakuzuia. Mzuie kabla hajakuzuia. Nani ambaye unapaswa kumzuia kabla hajakuzuia? Leo utamjua adui yako macho kwa macho, uso kwa uso, ya kwamba mtu huyo lazima azuiliwe. Unajua kila mtu ana adui, awe ni mwanamke au ni mwanaume, kila mtu ana adui. Lakini wako watu wengi katika dunia hii ya leo hawajui maadui zao, wanajiona wako salama, wanajiona maisha yao ni mazuri, lakini hawajui kama wana maadui. Lakini acha nikueleze ya kwamba wako maadui wanakufuatilia katika ulimwengu wa roho. Laiti kama Mungu angelikufungua macho yako ya rohoni yakapata kutazama maadui waliosimama kinyume na wewe, leo ungesimama katika kweli ya Kristo na ukamsihi Roho Mtakatifu akutetee. Lakini usiogope. Ijapokuwa maadui wengi wamesimama, wala hawatakugarikisha, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 6:10 mstari wa 10 mpaka 13 ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Lakini ukiendelea hapo utaona kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni vita vya katika ufalme wa giza, maana yake nikimaanisha ulimwengu wa roho. Ninaposemea vita vya rohoni ni vita vya mapepo, majini, wachawi, mizimu na kadhalika. Maadui wako wengi ambao tunawaona kwa macho ya damu na nyama, lakini wako maadui wengine ambao hatuwaoni kwa macho ya damu na nyama. Lakini Mungu aliye hai na wale watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wametunukiwa macho ya rohoni kama manabii ambao wanaweza kutazama mambo yaliyofichika, wanawaona maadui zetu. Lakini acha nikueleze leo, wako maadui mapepo, wako maadui mizimu, wako maadui wachawi, wako maadui washirikina, wako maadui wasoma nyota, wako maadui wapiga ramli, wako maadui watu ambao wanakufuatilia hatua zako. Wanajua unakula nini leo, wanajua umevaa nini leo, wanajua unaishije, wanajua umetokaje na umeingiaje, wanajua umekosa nini. Hawa ni maadui hatari na huwezi kuwajua wala kuwatambua, kwa sababu kwa macho yako huwezi kuwaona wala kwa akili zako huwezi kufikiria ya kwamba watu hawa wanaweza kuwa maadui. Lakini acha nikueleze, vita yetu si vya damu na nyama, bali vita yetu ni katika roho. Wala usiache kumwamini Mungu akakutetea na ukaanza kujitetea mwenyewe. Vita hii ukianza kujitetea mwenyewe hautafanikiwa wala hautaweza. Katika jina la Yesu Kristo tunaweza kushinda yote. Hivyo basi tunatakiwa kuwazuia hao maadui zetu kabla ya wao kutuzuia.
Tupo kushuti hapa.
Na leo ninakutangazia, nitakupa mbinu za kumzuia adui yako kabla yeye hajakuzuia. Leo lazima maadui zako waanguke, lazima waaibike, lazima Goliati wako aanguke chini, na lazima mkono wa Farao ukatwe. Wale maadui zako ambao wamezuia baraka zako, wamezuia mafanikio, ambao wanataka kukuzuia, wanataka usipige hatua, wanataka usifanikiwe kwenye kazi zako, wanataka mabaya kukuta, yatakuta wao. Kwa sababu gani? Leo tunawazuia kabla hawajatuzuia. Haleluya, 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 haleluya. Tunaona Mtume Paulo anazuiliwa na shetani. Mtume Paulo alitaka kwenda mahali, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 18, Paulo mtume mwenyewe anasema, nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Kumbe wako watu wazuiao, wako watu hawataki uende mahali, wako watu hawataki uolewe, wako watu hawataki uzae, wako watu hawataki uoe, wako watu hawataki umiliki kampuni kubwa, wako watu hawataki waone unaendesha gari, wako watu hawataki wakuone ukiwa mzima, hawataki uende mahali. Tunaona Mtume Paulo anazuiliwa ya kwamba alitaka kuja mara ya kwanza akazuiliwa, akataka kuja mara ya pili akazuiliwa na shetani. Lakini hata kama Mtume Paulo alizuiliwa na shetani, Wewe hautazuiliwa, wewe hautazuilika. Uko upako wa kiungu. Mungu amenituma kwa ajili yako ya kwamba hakuna atakaye kukuzuia. Kuanzia leo utakapoona video hii, kuanzia leo utakaposikia neno hili, Mungu anakwenda kukulinda kwa namna na kiwango kisicho cha kawaida. Hakuna atakayesimama mbele yako akafanikiwa, maana wote wanakwenda kuanguka mbele zako. Haleluya, haleluya. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama una uhai ndani yako. Sema amina kama umeamini neno hili la kwamba litakwenda kukuinua mahali, kukupeleka mahali. Amen. Shetani anaweza kuzuia wewe usipate mafanikio. Shetani anaweza akazuia wewe usipate watoto. Shetani anaweza akazuia furaha na amani kwenye ndoa yako. Shetani anaweza akazuia baraka na mafanikio kwenye familia yako. Shetani anaweza akazuia watu wasipate elimu kwenye ukoo wako. Shetani ana mbinu nyingi za kumzuia. Mtume Paulo hapa tunaona amezuiliwa. Lakini hata kama Mtume Paulo alizuiliwa, na sisi leo tumepata mbinu za kumzuia yeye kabla hajatuzuia. Sema amen kama unasikia. Sema amen kama uko hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini baraka za Mungu hazina majuto. Kwa sababu Mungu akiamua baraka zije katikati ya maisha yako, hakuna anayeweza kuzizuia. Hakuna anayeweza kuzuia mkono wa Bwana. Hakuna anayeweza kuzuia mazuri ya Mungu yasifike. Wako wakawizao lakini hawatazuia. Watakawiza leo lakini kesho wataachia. Na leo ninakutamkia neno hili liwe la kinabii katikati ya maisha yako. Kama walizoea kukuzuia, kuanzia leo anza kutamka ya kwamba wewe unawazuia. Sema amina, sema amina, sema amina. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu 28 mstari wa 8 ya kwamba Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika gara zako mambo na katika gara zako na mambo yote utakayoyatia mikononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mungu mwenyewe anaahidi kutubariki. Ni kweli wako watu wanaopanga kutuzuia. Ni kweli wako watu wanaopanga mabaya juu yetu. Ni kweli wako watu wanatutegea mitego usiku na mchana. Wanakutegea mtego wewe unase. Wamekufanya ni kama ndege. Wewe unayetoka katika kiota chako, wamekufanya ni kama ndege. Wamekutegea mtego ili wewe uingie katika mtego wa mwindaji. Hautaingia. Badala yake wataingia wao na watoto wao, kwa sababu malipizo ya Bwana yanakuja juu yako. Hakuna atakayeshindana na wewe akafanikiwa. Baraka za Mungu zinashuka. Lakini tunaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu 1 mstari wa 11, Biblia inasema Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyokuwa. Kumbe Mungu anaweza kukufanya kuwa mara elfu kuzidi ulivyokuwa. Kama wewe walikushusha ukawa 0, wakakushusha ukawa 1, wakakushusha ukawa 2, wakakutoa kwenye 10 wakakuleta kwenye 5. Leo Mungu anakuzidisha mara elfu kuliko vile ulivyokuwa. Na ndio wakati sasa ukuwashangaza waliokushangaza. Ndio wakati wa Mungu kutenda maajabu juu ya maisha yako. Huu ndio wakati ambao maadui zako wanakwenda kukamatwa. Hakika nyavu, nyavu, nyavu ya kuvulia samaki walioitega katikati ya maisha yako, ya kwamba hatua zako zote wanazitega. Hakuna saa wala dakika ambayo hawajakutegea mitego. Wanataka kukunasa. Hizo nyavu walizokutegea katika ulimwengu wa roho zinakwenda kuwanasa wenyewe. Kama ni ndugu zako ambao wamesimama kinyume chako, kama ni marafiki zako waliosimama kinyume chako, kama ni wafanyakazi wenzako waliosimama kinyume chako, wanakutegea mitego usiku na mchana ili wapate kukunasa. Yaani wamekugeuza kama wewe ni ndege, wamekugeuza wewe ni mnyama wa kuwindwa, wanakuwinda usiku na mchana. Unajaribu kuwakwepa lakini wapo. Leo wewe ndio utakao wawinda. Leo wao ndio watakao naswa, wao na watoto wao na vizazi vyao na ndugu zao na jamaa zao, wao ndio watakao naswa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hawa wako wazuiao katikati ya maisha yako, ni kweli wamejitahidi, lakini wamesahau neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni sheria, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu ni upanga. Unaweza kuwakata vipande vipande maadui zako wakaangamia, wao wasionekane tena katika ufalme wa Mungu, wasionekane tena katika hii dunia, wakafutwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Neno la Mungu ni sheria. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Isaya 60 mstari wa 11, Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nawe. Kumbe wako watu watakuletea utajiri wa mataifa, ingawa wako waliotaka kukuzuia, lakini yuko Mungu atakayewaamuru watu wakuletea utajiri wa mataifa. Wewe ulijiona ni maskini na watu wamekwambia wewe ni maskini, umewaomba msaada hawajakusaidia, umewalilia shida hawajakusaidia, wameishia kukucheka na kukusimanga. Bwana anasema atakuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wataongozana pamoja nao. Watakuletea utajiri wa mataifa. Hebu sema amina kama unanielewa. Bwana atawaongoza, Bwana atawaamuru, watakuletea utajiri wa mataifa, utakuwa tajiri. Waliosema wewe utakuwa ni mkia, watashangaa wakikuona wewe umekuwa ni kichwa. Wale waliokunyima watakuja kuomba msaada kwako, na watakapokuja kuomba msaada kwako usiwanyamazie wala usiwazuilie, maana Biblia inasema mkono utoao ndio upokeao. Wewe wabariki, wabariki vile wanavyotaka, kama vile Yusufu alivyowabariki ndugu zake ambao walimtakia mabaya, wakataka yeye afe, wakatega mitego ya namna ya kila namna, wakaona haifai wamuuze, hata wakasema amekufa. Lakini alipoinuliwa, Yusufu alipoinuliwa na Bwana, njaa ikatokea katika nchi, wale wale ndugu zake ndio yeye aliyewasaidia. Kwa hiyo hata kama ndugu zako, hata kama ni jamaa zako, hata kama ni rafiki zako, umewaomba msaada leo wakakunyamazia, wakaona wewe haufai, wala usiogope. Yuko Mungu atakayeamuru utajiri wa mataifa kukujia. Na leo ninaamuru utajiri wa mataifa ukujia wewe hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini pia Mungu anasema atakupa baraka zilizofichwa gizani. Hapo ndipo mimi huwa ninacheka, alafu ninafikiria kwa nini baraka za watakatifu ziko gizani, alafu baraka ambazo sio za watakatifu, yani wale watu wa uasi, wale wana wa uasi, baraka zao haziko gizani. Huwa nikijifikiria sana swala hili. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, Biblia inasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitae kwa jina lako. Ziko hazina za gizani na mali zilizoko sirini ambazo hakuna mtu amewahi kujua. Anayejua ni shetani aliyeziweka, na shetani aliziweka kwa sababu moja. Shetani aliweka zile mali na zile hazina zisionekane katika ulimwengu wa mwili kwa haraka, zisionekane kwa watakatifu kwa haraka, zisionekane kwa mhitaji kwa haraka, kwa sababu shetani alitaka umsujudie. Ili umsujudie ndipo umpe, ndipo yeye akupe hizo baraka. Lakini ndugu yangu sikia, hata kama atakuzuia, atasema mpaka unisujudie, usikubali kumsujudia shetani, usikubali kumsujudia mwanadamu, usikubali kusujudia mizimu. Hata kama walisema mizimu ya kwamba huyo mtu ametuacha, ameokoka, hata kafanikiwe, wewe usikubali neno hilo, lifute katikati ya maisha yako. Amini nguvu za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako, na hakika kuanzia saa hii, dakika hii, sekunde hii, Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Kumbe adui huficha mali zake, huficha hizo mali za watoto wa Mungu ili yeye apate kusujudiwa. Ili yeye apate kusujudiwa. Usikubali kumsujudia shetani hata kama unaona kifo kiko mbele. Mungu hata kuacha ufe. Mungu hata kuacha ufe. Ninarudia, Mungu hata kuacha ufe. Usiende kwa waganga, kuwasujudia waganga, kupiga ramli kwa waganga. Mungu hata kuacha ufe. Mungu amewainua mitume na manabii, ameinua wachungaji na walimu ili wapate kukusaidia popote ulipo. Usiende kwa waganga, usiwategemee waganga, maana hawatakupeleka popote. Mali zao ni za muda, baraka zao ni za muda, ni laana juu ya laana. Usimtegemee mwanadamu, maana Biblia inasema ole wake amtegemeaye mwanadamu, ole wake amtegemeaye mwanadamu. Usimtegemee mwanadamu ambaye yeye anaua mwili lakini hawezi kuua roho. Mwogope Mungu anayeua mwili na roho. Wazuiao leo lazima ukubali kuwazuia. Lazima leo ukatae magonjwa ndani ya mwili wako.
Lazima leo ukatae umaskini kwenye familia. Lazima leo ukatae kuto kuongezeka kwenye familia. Lazima leo ukatae roho ya uharibifu kwenye familia yako. Leo lazima ukatae vifo vya kufanana, magonjwa ya kufanana kwenye familia. Lazima uzuie kabla yeye hajakuzuia. Lazima ukatae. Hebu amuru leo kukataa. Anza leo kukataa. Anza leo kuishi maneno haya ya kwamba mimi ninakataa kufanana na magonjwa haya. Mimi ninakataa kuovatekiwa na umaskini huu. Anza kukataa leo, uone mkono wa Bwana utakavyokuinua kukutoa hapo ulipo na kukupeleka mahali wewe unahitaji. Unajua Mungu si mwanadamu hata ajute, wala yeye hajawahi sema uongo. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatatenda, iwapo amesema hatalifikiliza. Kumbe Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kumbe Mungu akisema jambo, Mungu akisema jambo lazima litatokea sawasawa na vile amesema. Kumbe shetani anataka uliache neno la Mungu ufate neno lake, usikubali. Tunaangalia katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, tunaona jinsi ambavyo shetani alimwendea Yesu na kumweleza maneno haya ya kwamba nataka unisujudie ili nikupe miliki yote na utajiri wote. Alitaka Yesu amsujudie. Kumbe nia ya shetani kukuzuia ili usibarikiwe. Kumbe nia ya shetani kukuzuia usifanikiwe. Kumbe nia ya shetani kukuzuia usitoke mahali kwenda mahali. Kumbe nia ya shetani kufanya mabaya juu ya maisha yako ni kutaka wewe umsujudie. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 4:5 mstari wa 8 inasema kwamba akampandisha juu. Shetani anaweza akakupandisha juu kwenye mateso, anaweza kukupandisha juu kwenye magonjwa, anaweza kukupandisha juu kwenye umaskini, anaweza kukupandisha juu kwenye shida mbalimbali, anaweza akakupandisha juu kwenye kuachishwa kazi, anaweza akakupandisha juu kwenye kukataliwa. Shetani anaweza kukupandisha juu kwenye kuachwa. Shetani anaweza kukupandisha juu kwenye kuharibikiwa na kufilisika kwa mali zako. Biblia inasema akampandisha juu. Kumbe yuko mtu ampandishaye mtu juu. Haleluya. Kama utajua kwamba yuko shetani anayeweza kukupandisha juu kwenye mateso, usiogope. Usiogope. Liko jibu wakati huu, unakwenda kupata jibu lako sawa sawa na vile utakavyo katika jina la Yesu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa kuandika kwa dakika moja. Hebu vuta picha. Shetani anakuonesha utajiri kwa dakika moja. Anakuambia hivi, wewe kwa nini ni maskini? Kwa nini wewe uko hivi? Hebu niletee sadaka. Toa mbuzi, toa kuku, chinja hapa kwenye makafara haya ili nikupe utajiri. Toa mtoto wako, toa mke wako, toa wazazi wako, nikupe utajiri. Kwa sababu anakuonesha milki na utajiri katika taifa kwa sekunde moja. Na wewe pasipo kuelewa unaweza ukaingia ukijua kwamba unapata utajiri wa milele. Kumbe ndugu yangu, utajiri wa shetani ni utajiri wa muda. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Kumbe shetani ana tabia ya kumpa yeyote kama apendavyo. Kumbe ukimsujudia shetani atakupa, lakini sharti moja, ni kama apendavyo, sio kama upendavyo wewe. Kumbe hata shetani ana masharti, ila anataka umsujudie ili akupe wewe kama jinsi apendavyo. Anapenda akupe nini, ndicho atakachopenda yeye, sio unachopenda wewe. Kumbe shetani ni mtu mbaya katikati ya maisha ya mwanadamu. Shetani ni mtu asiyefaa katikati ya maisha ya mwanadamu. Ndiye adui yetu wa kwanza ambaye anataka kutawala maisha yetu na kuyafanya maisha yetu yasiwe chochote. Anataka kufanya sisi tusimwamini Mungu aliye hai. Yeye anatuonesha utajiri kwa sekunde moja. Lakini ndugu yangu, ijapokuwa shetani anakuonesha utajiri wa sekunde moja, yuko Mungu atakayekupa baraka na utajiri hapa duniani na mbinguni mara mia. Haleluya, haleluya. Biblia inaendelea kusema, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Kumbe ukisujudu mbele ya shetani yote unayotaka yatakuwa yako. Kumbe nia ya shetani kukuzuia usibarikiwe, nia ya shetani kukuzuia usioe, nia ya shetani kukuzuia usipate kazi nzuri, nia ya shetani kukuzuia usipate elimu, kila siku unafeli, nia ya shetani kukufanya usiwe na amani kwenye ndoa yako, nia ya shetani kukufanya uwe na vifungo Vingi katikati ya maisha yako ni kutaka tu wewe umsujudie. Usikubali kumsujudia shetani, ndugu yangu. Huu ni wakati wa kukataa hao wazuiao, hawatakuzuia kuanzia leo. Hebu kamata upanga wa mamlaka, upanga wa jina la Yesu. Ukiinua damu ya mwana kondoo utawashinda. Somo letu ni refu, hatuwezi kulimaliza kwa wakati huu kwa saa hii, lakini usiache kutazama kipindi kinachoendelea. Litaendelea somo hili na utajua jinsi ambavyo Mungu ataenda kufungua maisha yako. Hakika kuanzia leo lazima uwatawale maadui zako. Wana wa Israeli wakawatawala Wafilisti ambao walikuwa ni tishio kwenye maisha yao, lakini ilipofika wakati wale Wafilisti shujaa wao alipoangushwa, ambaye alikuwa ni tishio kwa wana wa Israeli, aliyekuwa ni tishio kwa taifa la Mungu, aliyekuwa ni tishio kwa majeshi ya Bwana, alipoangushwa na kijana mdogo kwa kutumia jiwe dogo sana, wale wakakimbia. Wana wa Israeli wakamiliki na kutawala, wakawatawala waliowatawala, lakini zaidi ya yote wakaweza kuwa watu hodari ambao mpaka leo tunajivunia kwao. Usiache kufuatilia kipindi hiki. Kipindi hiki ni kizuri na somo hili ni zuri, lakini litaendelea wakati mwingine Mungu atakavyopenda. Usiache kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook. Unaandika Msalaba Media. Ukiandika Msalaba Media utaona hapo Joyce Butale, unaweza ukafuatilia, lakini unaweza ukaingia kwenye channel yetu ya YouTube. Unaingia YouTube, unaandika Msalaba Media. Ukiandika Msalaba Media pale, unaweza tu hata ukaandika Joyce Butale, zitakuja pale zimeandikwa Joyce Joyce, unaweza ukaklik yoyote unayoipenda, lakini usiache kutufuatilia. Msalaba Media inakutakia mambo mema. Msalaba Media imenifanya mimi leo nisimame hapa nikuletee habari njema. Ubarikiwe na upokee katika jina la Yesu. Amen.